Kwa matata musaidizi. Atachunga watu wake kwa uzuri. Hata kitu gani hapa kinaningoja mimi, sitakiogopa, kwani Yesu yupo. Alafu kule mbingu karibu na Mwokozi, furaha itakuwa kwa milele. Anapenda watu wote, alinikufilia mwana wake Mungu na rafiki yangu.
Loro, tuna wapendwa saba ambaye walikubali kuhakikisha imani yao kwa tendo la ubatizo kwa siku ya leo, na yale wale ndiyo majina yao ni haya: Costa Ulimwengu Bukaka, tuna Moize Paluku Katovovo, tuna Kahindo Ramazani Alice, Kamba Lile Bisabo Merveille, Kakule Sikiminywa Simeo, Ndiavake Tasivirio Dorcas na Kisa Kisia Exaucé.
Fanya nini? Mungu anaona yote.
Linafanya kila ulimi ukiri na kila goti lipigwe mbele yake.
Kupitia jina la Yesu tunafungua kupitia jina la Yesu Mwokozi. Na Yerusalemu na nchi zote Mwokozi kupitia jina la Yesu.
Takasa mkutano wetu, takasa nafasi hapa, takasa ibada yetu, takasa waintervena wote, takasa kusanyiko letu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, tunakusifu kwa sababu ni Mungu. Hakuna aliye kama wewe Bwana Mwokozi. Na hakuna jina nzuri kuu tamu kuliko jina hilo la Yesu. Ndio maana Mwokozi, kwa asubuhi ya leo Bwana, kwa tunakuabudu, tunakusifu kwa kuwa ni Mungu Bwana, wewe Mwokozi, tulikukabidhi kwa mkono wako Bwana, utawala Mwokozi, utuongoze Mwokozi, watu wa yote ya Bwana ambao watakao mahali hapa, wakabidhi watu wake kabisa kwa mkono yako, ili Bwana Mwokozi upeke usimame, tuone mkono wako Mwokozi, bendera yako ipepea mahali hapa Bwana, kwa ajili ya watu wana binti wako watakatifu wako, kutawala, kutuongoza, kutushindania kwa kila hatua.
Tukuone wewe Bwana kuongoza ibada yetu, tukuone wewe Bwana kutubeba katika neema yako, tukuone wewe Bwana kutuhimiza na kutujaza, tukuone wewe Bwana kututegemeza na kutuongoza, tukuone wewe Bwana kutembea tangu mwanzo hadi mwisho, tukuone wewe Bwana kunyenyekeza, tukuone wewe Bwana kuteketeza makusudi ya kuzimu, tukuone wewe Bwana kupindua mauti na hadesi, tukuone wewe Bwana kusambaza mipango yoyote ya giza kwa jina la Yesu Kristo.
Usimame kutushibisha kwa asubuhi ya leo, mchana leo tunakabidhi kwako yale yote ya mpango mwovu shetani, kutubomoa, kuharibu, kuteketeza, kuiharibu kisasi Natangaza presence yako mahali pote wana binti wako wanakusanyika, ili Mwokozi pekee upige kelele mahali hapo.
Neema na baraka yako iwe juu yetu siku ya leo, tangu mwanzo hadi mwisho. Utuongoze katika uwepo wa Roho wako.
Yesu Kristo yako Bwana, sababu ni Mungu utarudia na Bwana, tunakusifu.
Nyamazisha kila roho isiyokiri presence yako kwa jina la Yesu.
Yote ya giza tunabomoa, tunapindua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Ujitukuze Bwana, kwa sababu uko mwema, unastahili, kwa jina la Yesu Kristo.
Bariki wana binti yako mchana leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Kombo, kombo na nguya, na nguya, kombo, kombo na Yesu, Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi, kwa kuwa yeye ni mwema katikati yetu siku ya leo.
Si Jésus.
Atukaribisha kwa nyumba yake, tunampokea kwa shangwe na vigelegele.
Dans les hauteurs, tu as renouvelé ma mentalité, mon identité. Je suis refaite. Je ne peux pas échouer. J'ai l'ADN du
Unastahili Yesu Kristo, sifa za midomo yetu, unastahili maabudu zetu. Asante Bwana. Nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Bwana we uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Bwana we uinuliwe, nashuka chini Bwana uinuliwe, nashuka chini Bwana we uinuliwe. Matendo yako nashindwa kueleza, naita watu waje wajione. Ishara zako zinanishinda fahamu Baba, naita watu waje wajione. Haleluya Bwana wangu. Oh. Unastahili Yesu Kristo. Asante kwa sifa zako Yesu. Unastahili Mungu wangu, utukufu ni wako Mfalme. Imba, nashuka chini, nashuka chini uinuliwe. Nashuka chini Bwana we uinuliwe. Nashuka chini, chini uinuliwe.
Nashuka chini
Nashuka chini,
nashuka chini Baba wewe,
imba, nashuka chini
nashuka chini
Bwana, sistahili mbele yako Bwana.
nashuka chini
Oh. Baba, nashuka chini chini uinuliwe, nashuka chini
nashuka chini nashuka chini Baba
Baba, nashuka chini, nashuka chini, oh, nashuka chini Bwana wewe uinuliwe.
nashuka chini nashuka chini
Matendo yako, matendo yako yanishangaza, naita watu, ita watu waje waje. Oh, matendo yako yanishangaza, naita watu, oh, waje. Oh, uponyaji wako, uponyaji wako wanishangaza, naita watu, watu waje waje. Oh, faraja yako yanishangaza, naita watu,
naita watu waje wajione.
Matendo yako nashindwa kueleza, naita watu waje wajione.
Mkiwafundisha kushika maneno yote ambayo niliwaamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia. Amina. Wapendwa, hii ni neno la Mungu, na siku ya leo tumekusanyika hapa sababu ya utimilifu na kuendeleo ya utimilifu ya maneno haya. Safari ya imani ambayo tunaitwa sasa kufundishiwa maneno, neno ambalo ni neno la Mungu kwa kujenga imani yetu hivi tumpendeze Mungu. Hivi yule ambaye ulibatiziwa mbele, umebatiziwa unakwenda zako, hauna muda ya kupokea neno, jua ya kwamba hiyo ni hatari. Hivi tunaitwa kufundishiwa. Sasa kwa semestre hii tulipokea watu 9, yani 9 personnes ambao walikaribia kwa kuanza mafundisho, lakini wale waliomaliza ambao walipita komaji jana ilikuwa watu 7. Na wale 7 ndio tunao furaha siku ya leo ya kuwapokea. Nitawasihi wazee watasogea hapa mbele